Habari za biashara zinaletwa kwako na
Airtel Noma. Uhuru kama 9 Disemba,
Usipate tabu, chagua njia sahihi ya maisha. Airtel, mtandao bomba kwa smartphone yako.
na Daima Na
NBC karibu nawe.
At the Wheel, Tires and More.
Vijana mkoani Arusha wamesema ujenzi wa viwanda mkoani humo utakuwa mkombozi mkubwa wa uchumi wa mkoa huo na taifa kwa ujumla. Na wafugaji wa ng'ombe wa maziwa nchini Uganda sasa wana fursa ya kuboresha ujuzi wao kufuatia mpango maalum wa Wizara ya Kilimo wa kuanzisha taasisi za mafunzo. Habari za asubuhi. Jina langu ni Sofia Kesi. Karibu katika habari za biashara. Kuelekea Tanzania ya viwanda, baadhi ya vijana mkoani Arusha wameiomba serikali kufufua viwanda mkoani humo kwa lengo la kutoa fursa za ajira na kuweza kuongeza uzalishaji wa bidhaa nchini pamoja na kuongeza pato la taifa. Wakizungumza na Clouds FM, vijana hao wamesema maendeleo ya jiji hilo na Tanzania yanaweza kuletwa na Watanzania wenyewe endapo kama kila kijana atakuwa na shughuli ya kufanya ikiwemo katika sekta ya viwanda. Fred Lukumai na Amani David ni baadhi ya wakazi wa jiji la Arusha. Wanaelezea historia zao juu ya kutofufuliwa kwa viwanda, suala ambalo limechangia vijana wengi katika baadhi ya mikoa kujiingiza katika makundi maovu mara baada ya kukosa shughuli za kufanya katika maisha yao.
Tunateseka sana kwa upungufu wa ajira, na hii inatokana na uhaba wa viwanda au viwanda vingi ambavyo watu wananchi ilikuwa tunategemea tupate ajira huko, hasa hasa vijana, vimekuwa vimekufa au vimefungwa. Tunaona watu wanalalamika, maisha yamekuwa magumu na maisha hayawezi kuwa marahisi pasipokuwa na kazi ambayo inakuingizia kipato kama mwananchi au kama mwanadamu ambao unatakiwa kuingiza kipato kuendesha maisha yako ya kawaida ya kila siku. Hili sakata la ukusanyaji kodi, basi tuone kazi yake katika upande huo wa kufungua ajira, iwe kama ndo sehemu yetu sasa ya vijana sisi kufaidika na zile kodi ambazo tunatoa kwa namna moja au nyingine. Tunapoenda dukani tunanunua bidhaa, basi wao watulipe kwa kufungua ajira, tuwe tunapata kipato kupitia viwanda vyetu vya hapa na tusiwe tunategemea kununua vitu vingine kutoka nje ya nchi.
Kufunguliwa kwa viwanda katika mkoa wa Arusha kutasaidia kuongeza ajira kwa vijana ambao wako mtaani wanarandaranda, hawana kazi. Kuna ambao wamehitimu vyuo vikuu lakini hawana kazi. Kwa hivyo viwanda vitaongeza ajira kwa vijana wengi sana, kuanzia viwandani na mpaka watakaoenda kusambaza hizo bidhaa za viwandani. Kwa hiyo mnyororo wa ajira utaongezeka kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia nchi itakuwa na idadi kubwa ya watu ambao ni wazalishaji na sio wachuuzi. Maana Tanzania imekuwa kama ni dampo la soko la bidhaa kutoka nchi za nje kama China na nchi nyingine nyingi.
Akizungumza na wakuu wa idara mbalimbali, mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo amesema kuwa serikali ya awamu ya tano imedhamiria kuleta maendeleo ya kuelekea uchumi wa kati katika kufufua viwanda kwa mkoa wa Arusha, suala ambalo litachangia kutatua changamoto ya ajira kwa vijana.
Wote waliobinafsishiwa walipewa mikataba, mikataba ambayo ilikuwa mle ndani ina maelekezo mahususi, wewe uliopewa kiwanda hiki ukafanye nini. Hakuna hata mmoja ambaye alipewa kiwanda kwa masharti ya kwamba akafanye kile kiwanda kikawe gofu. Wote walipewa viwanda ili vikaendelezwe, walipewa viwanda ili wakatoe ajira, walipewa viwanda ili wakazalishe fedha, walipe kodi, serikali ipate fedha ya kuhudumia watu. Walipewa viwanda ili wakazalishe products ambazo zitasaidia watu wetu pia kuweza kuzitumia. Kwa hiyo hata kama ulipewa kihalali lakini haujafata masharti na vigezo vya serikali, bado serikali inao mpango na mkakati na utaratibu wa kuhakikisha kwamba inafanya mapitio na iweze kuchukua hatua stahiki.
Imeelezwa kuwa mkoa wa Arusha una zaidi ya viwanda 200 ambapo asilimia kubwa ya wawekezaji katika viwanda hivyo wameshindwa kuviendeleza kwa maslahi ya Watanzania, suala ambalo limepelekea uongozi wa mkoa kuunda kamati maalum ya kukagua viwanda hivyo na kuvichukulia hatua za kisheria. Mwisho wa habari za biashara kutoka hapa Clouds FM.
Habari za biashara zimeletwa kwako na
Airtel Noma. Uhuru kama 9 Disemba,
Usipate tabu, chagua njia sahihi ya maisha. Airtel, mtandao bomba kwa smartphone yako.
na Daima Na.
NBC karibu nawe.
At the Wheel, Tires and More.